Kuwa Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
Safi. Aha. Hapo mahali alipopachagua Mungu katika kabila zenu zote, tena mahali hapo Mungu amepatunuku akapaweka jina lake. Endelea.
maana ni makao yake.
Kumbe hapo mahali ni makao ya Mungu, ndiyo
Elekezeni nyuso zenu hapo,
zinatajwa nyuso tena kama zilivyotajwa katika.
ni makao yake.
Kumbe hapo mahali ni makao ya Mungu, ndiyo
Elekezeni nyuso zenu hapo,
zinatajwa nyuso tena kama zilivyotajwa katika Qur'ani. Wafuasi wa kitabu hicho wanaambiwa elekezeni nyuso zenu hapo, ehe,
nawe uende huko,
nanyi muende huko. Endelea.
pelekeni huko sadaka zenu za kutetekezwa,
Ndiyo, sio kutetekezwa
za kuteketezwa.
hapo, ulimi lazima uingie mahali zipo, ndiyo. Aha,
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari,
za safi safi safi, ehe, ndiyo, safi za hiari. Endelea, twende
na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
ya na ya kondoo. Subiri hapo hapo. Sasa kumbe, kwa mujibu wa Qur'ani inatuambia sisi Waislamu wakati wa sala tuelekeze nyuso zetu, tuelekeze nyuso zetu ambapo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, yani kuelekea msikiti ulioko Maka. Lakini Biblia inakuja kuyazungumza haya kwamba mahali alipopachagua Bwana Mungu na akaliweka jina lake, kuna watu wanatakiwa waelekeze nyuso zao huko, na wao pia waende huko na sadaka zao huko wapeleke za makundi ya ng'ombe na kondoo. Mpe jaki upo,
Nipo mwalimu.
lakini leo mpole sana, umeingia baridi.
Eh? Sijaingia baridi.
Lakini fundisho linasema kuna mahali Mungu amepachagua, sio?
Amesema.
Na akaweka jina lake hapo, sio?
Ndio.
Maana Mungu hapo ni makao yake, sio
Makao pake.
yake.
Ndio.
Wafuasi wa Biblia wanatakiwa wapindue sura zao ama nyuso zao waelekee huko, sio?
Haijasema wafuasi wa Biblia.
Hawajasema wafuasi wa Biblia. Kwa hiyo kilichoandikwa hapo wakiwahusu wafuasi wa Biblia.
Yaani imeandikwa hapa. Si nyinyi mnasemaga Biblia imeandikwa na watu.
Sisi hatujasema, nyinyi ndio mseme leo.
Nani?
Nyinyi mahali alipopachagua Bwana Mungu akapaweka jina lake, maana ni makao yake.
Unajua
Wanaofuata Biblia wanatakiwa waelekeze nyuso zao huko, sio?
si watu wanafuata Biblia.
Rudia tena andiko. Yaani nataka ukatae Biblia leo hadharani, vile ulivyoitikia Qur'ani kwamba mnafuata. Sasa mtuambie kitabu gani mnafuata? 12:5.
12:5 Kumbukumbu la Torati nasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wetu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Harakisha. Aha. Safi. Aha. Ndio. Aha.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wenda huko.
Safi. Endelea.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na sadaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri yenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo.
Asante. Safi. Ehe. Safi. Ehe. Safi. Wazaliwa wa kwanza ya makundi ya ng'ombe na kondoo. Mpe. Umesikia fundisho hilo?
Nimesikia fundisho mwalimu, na naomba nieleze kitu kidogo.
Haya.
Hii andiko umetoa hapa kwa Kumbukumbu la Torati ilikuwa inaongelea Wayahudi walikuwa wamepatiwa hizo ni sheria walikuwa wamepatiwa.
Naam. Wayahudi.
Hii ilikuwa yangu, hii ilikuwa Wayahudi.
Ahe. Haikuwa yako. Kwa sababu iko katika kitabu cha Taurati, eh?
Ukiangalia ukisoma tu hiyo story utajua kwa nini walikuwa wanapatia hiyo maelekezo.
Asante sana.
Ndio
Kwa sababu haya maneno yameongelewa katika kumbukumbu aliyopewa Musa, sio?
ilikuwa na ishara yake.
Musa ndio anaambiwa watu wake, sio?
Ndio
Nyinyi haiwahusu.
Eti hainihusu juu hata wakati Musa alibadilisha maji kuwa nyekundu hainihusu mimi.
Haikuhusu wewe. Kwa hiyo fundisho la Biblia halikuhusu wewe hapo, sio?
Inawahusu wenye walikuwa huko. Kitu najaribu kusema ni hivi,
Nataka uwe muwazi leo hadharani. Wakati nimetoa fundisho kwa Qur'ani linatuambia kwamba tupindue nyuso zetu tuelekee msikiti wa Makka. Nikakuhoji Jaki, nikakwambia kwa sheria hii na sharti hii Waislamu wote wanapotaka kusali wanaelekea Makka. Nikakuhoji nikakwambia ushaka na Waislamu, hili fundisho Waislamu wanafuata? Ukaitikia ukasema kwa fundisho hilo Waislamu mnafuata. Linakuja fundisho la Biblia, Jaki anasema hapo sio kwetu sie, aliambiwa Musa na watu wake, hili halituhusu. Ni kweli?
Nasema hivi mwalimu, unajua Biblia imebeba mambo mingi. Na Biblia ukiangalia kama kuna sheria 10 Musa alipatiwa,
Ehe.
hii vitu zenye watu wafai kufuata.
Ndio.
Lakini kusema kweli vitu ni mingi.
Narudi mimi katika fundisho lililotoa hilo hilo moja. Katika vitu vingi wewe chukua weka kando. Hili fundisho wafuasi wa Biblia wanalifuata?
Ili fundisho walishalifuata hizi hizo wenye walikuwa huko.
Wanalifuata?
Hatujaambiwa tufuate hiyo.
Inna lillahi. Sasa hapo sawa. Jaki kajibu kasema hili sisi hatujaambiwa tufate. Namalizie kazi katika sura ya pili sasa 213 tuweke ushuhuda kwamba kweli Qur'ani ni maneno sahihi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. 2:213, niachie maiki.
Alafu
Kesha sema kwamba hilo sisi hatuko huko, hatuhusiki.
ndaomba nikuulize tu swali hapo.
Isome aya tu ya Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Tunaweka usahihi kwamba kweli Qur'ani ni maneno ya Allah, na Qur'ani Mwenyezi Mungu anaposema jambo basi ushuhuda wake unapatikana hadharani bila kuangalia sura za watu. Soma aya ya Qur'ani.
Inasema mwalimu, watu wote
Ndio sura ya pili, sura ya pili 113.
113.
Hapo ndipo nilipoanzia na nafungia hapo.
Kiswahili kigumu mwalimu.
Yaani hapo ndipo nilipo, yani mwiba mahali umeingia itatolewa hapo hapo, hakuna mahali pengine. Twende.
Na Mayahudi husema
Ehe. Safi.
Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Ndio. Aha. Teremka.
Na Wakristo husema
Aha. Na Wakristo nao wanarudisha mashambulizi, wanasema Mayahudi na wao.
Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hali wote
Ehe. Safi. Hali wote Mayahudi na Wakristo wanasoma kitabu cha Biblia, Wakristo na Wayahudi kitabu chao.
wanasoma kitabu
Endelea.
walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake, walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Rudia tena. Ndio. Ehe. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Huyu kijana wa nduzi tusimcheleweshe. Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Hata nawe pia kabisa.
Mzima kabisa. E bwana, naona umesikiliza kwa makini. Na watu wa pikipiki wanakuwa na haraka, lakini wewe mtulivu, sio? Asante. Unasema unaitwa nani?
Joshua,
Joshua. Joshua, umesikiliza mafundisho.
nimesikiza raha kabisa kabisa kabisa.
Raha sio raha? Raha kabisa, sio? Na haya mafundisho utayapata katika madrasa ya Nabii Muhammad sallallahu, kule kote huwezi pata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asante. Uko na swali la kuuliza?
Sina swali, lakini ni vile naona umekorogeka kwa maandiko.
Huna swali? Mimi tena vizuri sana, sio?
Wewe tena hapo umekorogeka kabisa.
Haya, ning'amue mimi baada ya kukorogeka.
Ya Biblia yaachie watu wa Biblia, na wewe ushike ya Qurani.
Sasa mimi ya Biblia naachia watu wa Biblia, mimi nishike ya Qur'ani. Saidi uko na dakika 9 za kuliweka safi hili.
Nikuulize,
Ya Biblia tuachie wa Biblia, Qur'ani tushike ya nini? Ya Qur'ani.
mshike ya Qurani.
Asante. Huyu ndio mwalimu wangu bwana.
Qurani kikushinda, njoo rudi kanisani.
Mimi naona sitoweza.
Qurani kikushinda, rudi kanisani, tunakungojea.
Dakika 9 nyingi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Brother,
Yes, ndugu yangu.
habari gani?
Nzuri sana, unaendelea aje?
Niko poa kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Sasa Bwana akisifiwa bibi,
Sema amen, sema amen, tusonge mbele.
subiri kidogo. Bwana akisifiwa bibi analaumiwa.
Wajua nyinyi watu mliotoroka kwa kanisa mko na shida sana, lakini haina shida, haina shida.
Mpe huyo, mpe 20:19 Yohana.
20:19 Yohana inasema
Waislamu pelekeni pale viti. Hizi viti si zenu, hizi viti za wale mabwana, wale wageni. Yaani mgeni anakuja kwako alafu anasimama, wewe umeketi. Waislamu pale viti. 20:19 Yohana.
16 au 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama kati kati, akawaambia, amani, amani iwe kwenu.
Safi. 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 Nini? Mpe. Brother,
Yes boss.
mimi si boss ba.
Wewe ni rafiki yangu sana.
Siku moja nakuelewa.
Twende. Twende.
Matani pia muhimu. Tusikae kama tumeramba ndimu.
Yeah.
Ikawa jioni ile siku ya kwanza ya juma, sasa ni jioni, lakini leo bahati nzuri ama bahati mbaya na Alhamisi, kesho ni Ijumaa. Akaja Yesu, mimi ni Saidi, akasimama katikati ya wanafunzi wake kama nilivyosimama mimi, akawasalimia, amani ya Mungu iwe na wewe.
Iwe nanyi.
Umeniambia Bwana asifanyeje?
Bwana Mungu asifiwe.
Bwana asifiwe. Andiko gani?
Tunamsifu Mungu.
Haya basi, tushamaliza. Swali ukauliza, watu wa Qur'ani washike Qur'ani, watu wa Biblia washike maneno ya Biblia, sawa? Kwa nini Waislamu tunasoma Biblia? Ndio swali lako. Hatujasoma Qur'ani, kwa nini? Swali lako lilikuwa hapo, lakini ukauliza kwa mlango wa nyuma, watu wa Qur'ani washike maneno ya Qur'ani, watu wa Biblia washike maneno ya Biblia, sawa? Mpe 78:19 Qur'ani.
Wajua kwa nini nimesema hivyo?
Sijui, lakini
Si ungoje. Wajua mimi nakupendea wewe, unanisikilizanga.
mimi nakusikilizanga.
Unanipea time. Si ungeniambia ni break down my statement.
Subiri kidogo na wewe. Just a minute. Mimi ningekusikiliza, lakini makosa ushauliza swali, mwalimu amenisimamisha nijibu. Labda sema swali langu lilikuwa sijaliweka sawa, nataka niliweke sawa nijibu.
Unajua hata tukiwa barabarani saa ingine unatoanga indicator. Indicator si kwamba unaingia unataka kufahamisha. Nilikuwa na indicate kwa mwalimu niko na maswali.
Safi. Sasa swali.
Yeah. Nilikuwa nimesema hivi, mwalimu ndio nilikuwa niko naye lakini ameenda, haina shida. Nilikuwa nimemwambia hivi, alikuwa anasoma Qurani huku anarudi ana nini kwa Biblia, ambapo hiyo haya maandishi yote haya maji.
Anasoma Biblia huku eh. Haya maji.
Kwa sababu gani?
Sijui.
Mambo ya Biblia, hakuna mahali Biblia inalalamika kwa Biblia yenyewe.
Safi.
Hakuna mahali Biblia inalalamikia Biblia.
Ndio.
Ni tu Qurani analalamika kwa Biblia.
Haya.
Yes.
Sasa unajua ni kwa nini alikuwa anafanya hiyo? Unajua ni kwa nini?
Niambie ama aseme.
Mpe 7:27 Mhubiri. Unanibibu? Nikupigie. 7:27 Mhubiri.
7:27 Mhubiri.
Alafu Idris unapura mawe polisi, unaacha mimi nikuite tear gas. Tumalizane na hii. Mchezo mdogo huu.
Tazama, asema Mhubiri.
Mpe. Nani anazungumza?
Mhubiri.
Katika kitabu gani?
Cha Mhubiri.
Kitabu gani hicho?
Si ni Mhubiri?
Biblia, Qur'ani.
Biblia.
Na unaiamini?
Kabisa kabisa.
Mpe sasa amalize.
Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
Safi. Ndio. Ndio. Mpe. Mhubiri anasema hivi, tazama, asema mhubiri, nimeona haya kwa kulinganisha hili na lile ili nipate nini?
Jiba.
Upate jumla, sawa?
Kuita. Yes.
Sasa mwalimu wangu amejaribu kuangalia Qur'ani, akasoma Qur'ani, akaielewa Qur'ani, akasema wacha niangalie kitabu cha pili. Lakini kabla hajaangalia kitabu cha pili, kuna mahali ameambiwa aende angalie hicho kitabu cha pili. Sasa nataka nipatiwe kwanza ruksa ya kwenda huko, alafu nikuonyeshe ni nini alikuwa anachunguza huko. Mpe 87:19. Inna hadha la fi sufi al-ula, sufi Ibrahima wa Musa.
87:14.
87:19 mwalimu.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Vitabu vya Ibrahimu na Musa,
Anzia 18.
hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani.
Ndani ya nini? Mpe. Brother, kumbe haya maneno tunaambiwa ndani ya kitabu gani?
Qurani.
Qur'ani.
Sasa sikiliza tunaambiwa nini? Endelea.
Yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Safi. Ndio. Mpe sasa. Kumbe haya maneno tunaambiwa ndani ya Qur'ani yako katika vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Ibrahimu na kitabu cha Musa na vitabu vingineyo. Musa akapewa kitabu gani?
Taurati.
Taurati, ambayo ni sheria, sawa?
Yes.
Na kitabu cha Ibrahimu ambacho kwenye Biblia hakuna, na vitabu vingineyo. Hizo vitabu vingine ni vitabu gani? Mpe maiki. Sura ya 4 163. Safiri na andiko
4
163. Nimepewa dakika 9 kujibu hilo swali mwalimu, changamka haraka haraka.
inasema mwalimu 163, tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine.
Ndio. Ehe. Mpe sasa. Unaona Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, nimekuletea wahai kama nilivyompelekea nani?
Anamwambia nani?
Anaambia Nabii Muhammad.
Mungu anaambia nani?
Ah,
Mungu anaambia nani?
Mpe arudie.
Sema.
Mpe, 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 mpe.
Niko najua, sema.
wallahi.
Tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake.
Ndio. Mpe sasa. Noa namkubali.
Nani?
Noa.
Wajua kuna swali hapo.
Subiri kidogo tu.
Mungu alimwambia nani?
Alimwambia Nabii Muhammad.
Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad na Qurani nini ilikuja mwanzo? Ni gani ilikuja mwanzo? Nani ilikuja mwanzo?
Sasa sikiliza.
Sema, sema mwalimu.
Sikiliza na kujibu.
Twende na njia yako.
Na kujibu. Brother.
Qurani na Muhammad, nani alikuja mwanzo?
Kwani Qur'ani kapewa nani?
Wewe nataka kunikuuliza wewe.
Ndio nakuuliza, ndio nakujibu.
Qurani
Qur'ani kapewa nani?
Muhammad.
Hakuna mambo ya Qurani kapewa nani?
Unaona?
Mimi
Ah,
Mwalimu, chukua mic
usiseme hivyo.
sasa kitu
endelea kuuliza.
Mimi nakuuliza swali, achukui
ajibu.
Huyu sikiliza, sikiliza, mpe maiki kidogo.
Qurani na Muhammad, nani alikuja mwanzo? Nijibu.
Nimpe maiki.
Answer my question.
Sasa kidogo basi nikuonyeshe kapewa nani?
Qurani na Muhammad, nani alitangulia?
Sawa, nataka nikuonyeshe nani alitangulia.
Nijibu. Jibu tu, jibu.
Sasa mpe maiki nikuonyeshe aliyetangulia mwingine. Huyu jamaa anataka kunitoa nje ya swali. Mwalimu, siendi huko kwa sababu hivyo so hamjanifunza hivyo. Nijibu swali, karidhika aseme nimeridhika. Hili ni swali la pili. Sasa nisichukue swali la pili kabla sijamaliza la kwanza. Maliza andiko mwalimu, nishuke.
Tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa na Yakubu na kizazi chake,
Safi. Safi. Na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi cha Yakubu,
na kama tulivyowapelekea Isa
na kama tulivyompelekea Yesu na Ayubu na Yunusi na Haruni na Suleimani.
na Ayubu na Yunusi na Haruni na Suleimani na Daudi, tukampa Zaburi.
Nani? Mpe Zaburi kapewa nani?
Daudi.
Mpe Qur'an, mpe mic sasa. Qur'ani sura 3 aya ya 3.
Inasema mwalimu 3:3
Huyu jamaa angekuwa mzuri tu mtu akunielewa haraka hata ningelikuwa nishashuka kitambo, lakini kwa sababu naona akili yake ngumu kidogo tu hapo hapo. Hizo vitabu lazima tuvitaje kwanza. Sawa mwalimu?
inasema mwalimu Ali Imran amekuteremshia kitabu kwa haki
Naam. Nabii Muhammad anaambia nimekuteremshia kitabu kwa haki.
kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake,
Subiri, hichi kitabu kinakubali vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani.
na aliteremsha Taurati na Injili.
Kwanza kateremsha Taurati apewa Musa, kisha Injili kapewa Bwana Yesu. Sasa ukauliza huyu mwalimu mbona anasoma huku kisha akasoma na huku? Nikatoa andiko, nimeona haya kwa kulinganisha hili na lile ili nipate ujumla. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, haya tunayokuambia ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia. Sasa mwalimu wangu akasimama au akasoma, akaketi chini kwenye kikao, akawa ni mwenye kusoma. Aliposoma akaona kuna maneno lazima yanafanana. Wapi yanafanana? Yaliambiwa Musa ndio maneno aliambiwa Yesu, maneno aliambiwa Yesu ndio maneno aliambiwa Nabii Muhammad. Sasa ndio unaona anasoma Qur'ani hapa, anasoma na Biblia ili kukwambia kwamba Yesu si Mungu, Yesu katumwa na Mungu ili atangaze Mwenyezi Mungu ni mmoja. 18:18 Luka.
Inasema mwalimu
Unataka kunifanya tu kichwa kiume tu bure.
18:18 Luka inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Safi. Safi. Nini? Safi. Safi.
Yesu
Rudia tena.
akamwambia, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Rudia tena. Safi. Nini? Nifanye nini mimi ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akajibu, maliza.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye
Nani nani? Ni nani?
ndiye Mungu.
6:5 Kumbukumbu la Taurati.
Inasema 6:3 6:5
6:5 Kumbukumbu la Taurati. Haya ni Yesu anaambia kwamba hakuna aliye mwema ila ni mmoja. Soma hiyo.
inasema mwalimu, nawe mpende Bwana.
Safi. 6:5.
6:8 mwalimu,
6:5.
ni hapo hapo mwalimu, nawe mpende Bwana Mungu wako.
Soma 5:6.
Inasema mwalimu 5:6, kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati. Nami wakati ule nalisimama kati ya, ndio
Angalia mwalimu, ungenisomea 6 mstari wa 5 ingekuwa vizuri, au nisomee basi 21 Kutoka, nifanye wepesi.
inasema 21 Kutoka.
21 Kutoka.
Inasema mwalimu, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana,
Mungu anamwambia Musa baada ya Yesu kuambia kusema Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Sasa haya maneno yanakuja kwa Musa. Musa akanena maneno yake akasema nini?
mimi ni Bwana
Mimi ndio Bwana, maanake mimi ni Mungu.
Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo. Safi. Safi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Unaona, Musa anaambiwa la ilaha illa Allah, sema hapana mola isipokuwa ni mimi Mungu mmoja peke yake.
Ila Allah.
Sasa mwalimu wangu akachunguza ndani ya maneno ya Musa na maneno ya Yesu kwenye Injili ya Yesu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Alipokuja Nabii Muhammad, haya maneno yako ndani ya Qur'ani sura 12 112 aya ya kwanza ya pili. Nishuke mwalimu, sina andiko lingine zaidi hapo.
Ngapi mwalimu?
112 kul huwallahu ahad. Ziko aya mingi, lakini kwa sababu ya muda inafaa unakuja mapema.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, qul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa.
Ndio. Sema. Safi kabisa. Mpe. Brother, Yesu anasema Mungu ni wangapi?
Moja.
Musa anaambiwa Mungu ni wangapi?
Moja.
Nabii Muhammad anasema Mungu ni wangapi? Ndio maana mwalimu alifanya uchunguzi katika Biblia na ndani ya Qur'an akasimama hapa. Salamu alaykum.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza naomba tu mtu yeyote anayeuliza swali akuwe very precise, yani straight to the point, straight to the question. Hatutaki kubuy time au kuzunguka kama merry go round. Rafiki yangu alitaka kuuliza swali lakini kama alishindwa anataka kuuliza nini. Basi next anayetaka kuuliza swali mpatie mic. Sijui nani alikuja mbele. Hebu Waislamu mkono juu tuonane kwa ishara ya mikono. Aya chini. Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Mkristo anayempenda Mungu huyo hapo, mwingine yuko hapa. Kuna rafiki yangu karibu, ndugu yangu pale, mpatieni kiti. Tazungumza na yeye neno moja, tununua hiyo njugu. Enda kiti pale, kisha kuna huyu ameinua mkono pia, karibia tu pale. Aya Boni, habari yako?
Mzuri.
Umesema unaitwa Boni eh?
Ndio.
Aya, una swali ya kuuliza?
Ndio.
Auliza, na unakaa kama umeboeka na Ukristo. Yani haukuchangamka.
Kwa nini?
Ni boring. Ukristo ni dini boring kabisa. Saturday mpaka Saturday, yani uabudu Mungu au Sunday mpaka Sunday.
Waislamu wako active kila siku mara tano wanamwabudu Allah, wanasema iyyaka na'bud wa
Annual
Wa iyyaka nasta'in.
iyyaka nasta'in.
Tena.
Annual hiyo ina shida kwa sababu nyinyi mnaabudu tu 5 minutes.
Ehe, na nyinyi mnaabudu how many minutes?
Na sisi Sunday tunaabudu siku mzima.
Oh.
Sasa hiyo wiki yote ukichukua hii dakika tano tano hata ina shida kwa hiyo siku moja. So hiyo usiongelelee.
Haya, Qur'ani imesema subiri wewe, huwezi rusha mawe kisha ukimbie.
Wacha niende kwa swali. Kwa nini?
Tunakubana hapo hapo. Qur'ani Allah amesema waonekane katika msikiti wakimwabudu Mungu nyakati tano kwa siku. Mara ngapi?
Mara tano.
Wapi kwa Biblia inasema muabudu Mungu Sunday?
Hii mara tano unaabudu dakika ngapi?
Haya, dakika tutakuja sasa.
Si ni tano tu inatoka.
Haya, dakika tano hii yenu ya Sunday holiday mlitoa wapi? Yetu iko ndani ya Qur'ani. Mpe nikuonyeshe 24:36. Mpe peana huko, kisha mbishane. Wewe kuja upande huu, wewe wa pikipiki na wewe rudi hivi. Nyote mnaendesha pikipiki, ajabu moja amevaa reflector, mwingine hana reflector. Soma 24:36 tutoe evidence ya yetu sasa. Ibada yetu iko na ushahidi. Mwalimu harakisha mkono wa paka.
Ngapi mwalimu?
24:36. Kisha yake sasa ya Sunday atafute Google, enda internet, tafuta ya Sunday kama utaona. Wasaidieni Wakristo wote duniani, wapi Mungu anasema muende Sunday kanisani? Soma hiyo
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, waonekane kwa kusali nyakati tano
Suratu Nur inasemaje? Mungu anasema waonekane kwa kusali nyakati tano. Every day tunasali nyakati tano: adhuhuri, alasiri, magharibi, ishai na subhi. Endelea.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani misikiti.
Ehe, wapi huko? Wapi? Mpe. Tumeambiwa tuende msikitini kwa siku mara ngapi?
Mara tano.
Nyinyi yenu ya kwenda kanisani Sunday imeandikwa wapi kwa Biblia yenu?
Nisomee Luka 18:1.
Mpe iseme muende Sunday, mpe asome. Somee Luka mwalimu, kisha mwalimu changamka. Hii yenu ya Sunday hii mumetoa wapi kama siyo bid'a? Tena sio bid'atu hasana, hii ni bid'a yenu mbovu kabisa hii. Bid'atu dhalala. Hii yenu ya Sunday mahali mlitoa mtatuambia. So ehe.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Ehe. Haya, mpe. Ati nini?
Nimekujibu, tunaabudu Mungu siku zote.
Oh, mpaka Ijumaa mnaendanga?
Yote tunaabudu. Sasa wacha niende kwa swali.
Hata Ijumaa.
Mimi nimejibu. Nimejibu ndugu yangu. Mimi nimejibu.
Hata majibu. Kwa hivyo Sunday, subiri.
Wacha niulize swali. Sisi tumeambiwa tuabudu Mungu siku zote.
Subiri wewe usitudanganye.
Si nimetoa haya.
Wakristo wao wanaenda Sunday. Hii ya kusema mnaenda siku zote, subiri.
Siku zote nimetoa haya.
Kumbe ukionekana unaenda siku zote, watu watasema umekuwa dini gani?
Wewe unaenda mara tano.
Siku ngapi?
Hujaambiwa siku zote. Wewe umeambiwa mara tano. Mimi naambiwa siku zote.
Angalia huyu sasa. Haya, sawa, subiri kidogo.
Wacha niulize swali.
Haya, na hii ya Sunday mmetoa wapi?
Wacha kunikoroga ndugu yangu.
Hii ya Sunday mmetoa wapi?
Mimi nimekupea haya.
Ni siku zote ya Sunday mmetoa.
Nimekupea haya.
Nasema
Ni kama
hivi, hii ya Sunday mmetoa wapi?
annual. Ni kama nyinyi Waislamu wengi Friday ndio wanaenda msikiti. Waislamu wengi mpaka hata mnafunga barabara huku.
Ehe. Ehe.
Sisi hata Sunday sisi pia tunafanya nini?
Sisi tunaenda kila siku wewe.
Wapi?
Sisi ni every day tunaenda msikitini, ikifika dhuhuri unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ushawahi ona siku ingine kando na Friday mkijaa msikiti?
Subiri. Hebu niambie, subiri, kando na Friday ushawahi kukosa adhana siku zingine?
Uliona wapi?
Nitajie siku moja haijawahi adhiniwa.
Sisi annual nimekujibu swali.
Ngoja kidogo. Waislamu inaadhiniwa kila siku, haiadhiniwi kila siku?
Wacha niulize swali. Umeniuliza swali lako, mimi nimekujibu, wacha nikuulize.
Peana mic huko, wacha ubishi, peana mic huko. Peana mic huko, peana kwanza.
Sasa siulizi ama?
Peana utauliza. Adhana sisi ni kila siku, sio kila siku? Kila siku tunamwabudu Allah every day. Yeye ametuunga mkono. Ibada ni kila siku. Sasa ajabu, Wakristo wenye kutekeleza ibada kila siku duniani hawako. Wakristo ni either waende Sunday au Saturday. Huyu amekuja na dini mpya, anasema hii ya kuenda Saturday au kuenda Sunday ni uongo. Kinachotakikana ni kuenda kila siku. Haya, mpe aulize swali.
Wacha niulize swali.
Kuna haya imetumiwa hapa sana na Indirisi, nisomee Qurani 2:113. Kuna haya ameikuoti sana akaitumia sana.
Baada billahi minash shaitani rajim. Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Ehe. Soma vizuri, endelea.
Na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Ehe. Endelea. Naam. Kabisa. Haya, swali yako.
Iko sawa?
Ehe.
Nataka leo nisaidie Anwar.
Uliza swali, wacha mchezo.
Si ndio nauliza. Nataka unisaidie hiyo swali ambayo nauliza.
Ehe. Naam.
Kuna kitabu iliteremshiwa Mayahudi na Wakristo, na wote wanasoma kitabu moja
Ehe. Naam. Bila
ambacho waliteremshiwa na Mwenyezi Mungu
bila
bila kuyafuata.
yaliyomo
Ndani ya hicho kitabu.
kabisa. Shida
Hii kitabu ni gani ilipewa Mayahudi na Wakristo?
Taurati, Zaburi na Injili. Nisikize kwa makini tena, nisikize basi, nisikize.
Kitabu ama vitabu?
Mayahudi walipewa kitabu ambayo ni Taurati, na nyinyi Wakristo mlitakana mfuate Taurati na mfuate Injili, lakini hamfuati. Saa hii tunavyozungumza, mumeletewa kitabu nyingine mfuate, inaitwa Qur'anul Karim. Hiyo Qur'ani sasa wacha kuisoma na kufuata, hata hamuitaki. Na kitabu mmeletewa, na kitabu ya Qur'ani imeletwa kwa watu wote, Mayahudi na Wakristo na wasiokuwa katika hao. Wameletewa kitabu inaitwa Qur'ani, wameambiwa waifuate na hawafuati. Lao wangefuata wangesilimu. Hivyo hivyo mmepewa Taurati, mkapewa Injili, mkaambiwa ifuateni, mnasoma lakini hamfuati. Qur'ani hata kusoma hamtaki. Sasa hiyo Qur'ani 39:41, hiyo Taurati, Zaburi na Injili, lau mungefuata tu one day, mseme hii yaliyomo ndani wacha tufuate, sheria na hukumu iliyomo wacha tuyafuate, yote mngesilimu. Kwa sababu Ahlul Kitab walipomsikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walisema inna kunna min qablihi muslimin, walisema kabla ya hii Qur'ani tulikuwa ni Waislamu, kwa sababu Taurati na Injili maneno yaliyomo ndani yake ni Uislamu mtupu.
Sasa
Mpe asome usikize. Majini hata wewe si ni jini mweusi, mpe asome. Soma hiyo 39:41.
Inasema mwalimu, sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote.
Wewe jini rasta wewe. Mwalimu unaenda mbio mbio sana mwalimu. Tunafundisha watu, enda polepole, usiende kama cherehani. Soma.
Sisi tumekuteremshia kitabu hiki
Sisi yani Allah anasema tumekuteremshia wewe Muhammad kitabu hiki ya Qur'ani
kwa ajili ya watu wote.
kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo Qur'ani ni kwa ajili ya watu wote. Wakristo kitabu chao walicholetewa Qur'ani, Wayahudi kitabu walicholetewa Qur'ani, na wasiokuwa katika hao Qur'ani, lakini hawafuati. Waliofuata ni Waislamu. Na lao Wakristo siku moja waamke tu waseme kuanzia leo sisi tutafuata Qur'ani, wangesilimu wote. Wangesilimu, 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 kwa sababu Qur'ani inasema inna dina inda Allahi.
Islam.
Mpe, nimejibu swali yako bado.
kwa hivyo Taurati, Injili ilipewa Mayahudi na Wakristo.
Ili wasilimu. Short.
Ilipewa Mayahudi na Wakristo
In short, ili wasilimu.
ili wafanye nini?
Wasilimu
Yesu ni Muislamu
kabisa 100% tena imamu.
lakini ni Mkristo.
Ati Mkristo aje?
Sasa kama kitabu ilipewa Myahudi bado
Leo eh?
sasa ndio nilikuwa nauliza kama haya inasema Mayahudi na Wakristo, kuna kitabu iliteremshwa kwao wakapewa,
Ili wasilimu. Wakapewa ili wasilimu.
na hiyo kitabu kaniambia ni Injili, Taurati.
Yes.
Sasa Yesu ni Muislamu
Kabisa, tena imamu tena Muislamu 100%.
na akatumwa kwa Wakristo.
Hapana, alipewa kitabu ili awalinganie watu wakuwe Waislamu. Na moja katika watu wanaotakikana wawe Waislamu ni Mayahudi. Nisikize kidogo.
Hebu tulia. Ndio.
Na kitabu hicho hicho inafundisha Uislamu ili Wakristo waliokuja nyuma baada ya Yesu, Wakristo waliokuja nyuma pia wafuate hiyo kitabu ambayo ni Injili na wao wasilimu. Mayahudi hawa walioko na waliopita wasome kitabu cha Mwenyezi Mungu wasilimu. Sasa walipokataa vitabu vya Taurati na Injili, wakaletewa Qur'ani hao hao tena, wakaambiwa nyinyi Wakristo someni Qur'ani msilimu, nyinyi Wayahudi someni hii Qur'ani msilimu. Kuna wale waliosilimu, mfano wewe, hebu kuwa mfano mzuri wewe, si unaitwa Boni?
Wachana na Korani kwanza. Wachana na Korani kwanza.
Ndio.
Kuwa mfano mzuri wa Mkristo mzuri, silimu na ufuate Qur'ani. Saa hii kuwa mfano mzuri, be a good example. Silimu na uanze kufuata Qur'ani. Sema ashhadu.
Nisilimu na nifuate Korani.
Sema ashhadu.
Kama unaweza nitolea, sikiza.
Ati nini tena? Angalia huyu. Sasa ubishi ya nini boni?
Kama ni hivyo, sikiza.
Boni ahlul kitab. Usilimu, acha mchezo katika dini.
Ndio nasema hivi. Hiyo miaka yote mtume alipewa hii kitabu. Wao mnasemanga sijui ni 23. Kuna mtu mmoja alisikia Qurani akasilimu.
Wengi sana.
Aya gani?
Mpe huyo. 399.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. 399, 199.
Soma hiyo 399. Haya.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Katika watu waliopewa kitabu
Katika watu waliopewa kitabu
wako wanaomwamini Mwenyezi Mungu
wako wanaomwamini Mwenyezi Mungu, wako sio wote. Katika hao watu wako wanaomwamini Mwenyezi Mungu
na yaliyoteremshwa kwenu
na yaliyoteremshwa kwetu ambayo ni Qur'ani na yaliyoteremshwa katika Taurati na Injili,
na yaliyoteremshwa kwao, kwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu,
tena wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu hao,
hawaziuzi aya za Mwenyezi Mungu
hawazizuii ama hawazikatai aya za Mwenyezi Mungu.
kwa thamani ndogo ya kidunia.
Endelea. Haya, mpatie hebu betri, kisha ubadilishe betri Abdurrahman.
Sio be Jesus.
Haya, mpatie rafiki yangu. Habari yako Evans?
Fiti fiti. Yaani jambo. Yes sir.
Nafikiri uko sawa kiakili,
So mi huwaga sawa na daily.
uko sawa, uko fiti.
On a daily basis.
Mimi nakupa one advice peke yake, na unisikize kwa umakini,
All right. Now it makes sense. Uh-huh.
bila ushabiki,
All right.
bila upendeleo. Analyze Uislamu na mafundisho yake, ambayo wanasema Mwenyezi Mungu ni ngapi peke yake.
Yes. Yes. Moja. All right.
Wanasema Muhammad ni mtume wake alayhi salatu wassalam, Yesu ni mtume wake, Musa ni mtume wake, na wale manabii wengine wote ni mitume wa Mungu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hana mshirika, hana msaidizi, ni muumba wa mbingu na ardhi.
Sawa.
Hiyo ni theology ya Kiislamu. Kuja katika Christianity, Mungu mara ni mmoja, tena ni wangapi?
Watatu.
Baba, Mwana na Roho.
Mwana na Roho Mtakatifu. Correct.
Mara Yesu ni mtume wa Mungu, dakika kidogo ana transform, anapanda cheo, ana graduate.
Yeah. Anakuwa mwana wa Mungu.
Akiwa mtume wa Mungu ana graduate, anafanywa mwana wa Mungu, kisha Mungu anafanywa baba.
Yes. Yes.
Umenipata vizuri?
Yeah.
Kidogo kidogo hii inasahaulika.
Yes.
Huyu aliyekuwa mwana wa Mungu anafanywa tena Mungu. Sijui kama mmenipata vizuri eh?
Mzee.
Na siku mbili kabla yake walimuua msalabani.
Pata. So.
Hii confusion yote unaiona katika Christianity ya faith ya kuhusu Mungu, na hii clear cut, very clear, straightforward.
Yes. Yes.
Hebu linganisha, na kama una akili chagua ile iko sawa.
Now, niko na swali moja tu.
Ungechagua gani? Ungechagua gani?
Sasa unajua hiyo ingekuwa before options na mind, lakini saa hizi nitakuwa biased. So hiyo swali for me lazima nifanye chenye umesema.
Kwa hivyo lazima ukuwe biased saa hii.
Zi. Lazima nifanye chenye umesema. So umesema tukue honest.
Kuwa honest, chagua.
Now I'm a Christian. Now because I'm a Christian, the decision yenye ndakwambia saa hii itakuwa biased.
Itakuwa biased.
Yeah, kwa sababu mimi ni Christian.
Kwanza kidogo, wewe ungependa so, ungekupa swali.
That is very honest. Sasa so mimi niko na swali.
Kwa sababu gani umesema I'm a Christian, lazima nikuwe biased?
Yes. Si lazima, si lazima.
Ni must.
But decision.
Kama hauko biased, chagua hizi mbili.
Yes.
Hii ambayo iko clear straight na hii ambayo iko na confusion, chagua moja.
Asa ndo nakuuliza swali sasa. Sasa kwa sababu in Christianity there is one thing clear, that if you believe in Jesus you will go to heaven straight.
Yes. And if you believe in God that is confused, sometime he become a son, another time he become a father, another day he becomes a Holy Spirit, and another time he was killed, then you get better confused, eh?
Eh? Yes. Oh, me, whatever, if you are confused,
Hiyo ni confusion ndugu yangu. Hii confusion.
uko confused ni sawa.
Nasema hivi.
But niko na swali moja.
Angoja.
Because there is one thing
Hii confusion utaacha lini?
ndaacha nikipata ukweli.
Ukweli ni hii straightforward, mbona usifuate?
Na sasa nataka kuuliza tuone kama ni hivyo sasa.
Ati uone kama ni hivyo.
Yeah, correct.
Ni hivyo.
It's about umeniambia ni analyze.
Analyze.
Yeah, analyzing inamaanisha asking questions and coming to conclusion.
Aya, ask a question kisha mimi niongee na Waislamu.
Sawa. So, ukikuwa Mwislamu saizi, is it automatic that unaenda heaven ama sisi tunasema heaven saizi?
Asema ukiwa Muislamu na ukakufa katika shahada ya kusema Mwenyezi Mungu ni moja tu, usiconfuse confuse na vitu vingine.
Yes. Yes.
Mungu ni moja peke yake, straight Janna, tena Jannatul Firdaus.
Yes. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Kusema tu Mungu ni mmoja,
Yaani unaabudu Mungu ngapi?
mmoja.
Kwa sababu unasema la maabuda illa, unasema iyyaka na'budu wa iyyaka, usimshirikishe Mungu na chochote, utamwabudu yeye peke yake pasina kumshirikisha au kumwekea msaada.
Sawa. Hakuna.
Nasema hivi, that's the reality.
Yes, yes.
Bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ukamwabudu yeye peke yake na ukamtumikia yeye peke yake, na hao wengine ukawaheshimu kama mitume wa Mungu, unaenda peponi straight, tena Jannatul Firdausa.
Yes. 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 Aya, soma Quran 7, Quran 7, 7, 8.
Ampe akusomee 778. Sheikh Ibrahim pia amefika, Allah ampe umri mrefu mzee wangu inshallah. Njoo hapa kidogo, nakupa mic. Uko na malaria? Takupa dawa malaria inshallah. Haya, wakisha hiyo, mzee wangu ni mgonjwa kidogo, sijaelewa, kisha nizungumze na Waislamu dakika moja. Haya, ongea, soma hiyo.
Na siku hiyo kipimo kitakuwa sawa
Na siku hiyo kipimo kitakuwa sawa. Endelea tu, achana, endelea.
kabisa cha kulipwa kila mtu amali zake.
Sawa, achana tu, iko sawa.
Basi watakaokuwa na uzani mzito hao ndio watakaofaulu.
Basi haya, mpatie tena, shakimbia. Endelea, endelea na verse 8.
Si nishasoma hii na nishasoma na watakaokuwa na uzani hafifu, basi hao ndio waliozitia hasarani nafsi zao kwa sababu ya kuzifanyia ujeuri aya zetu.
Haya, mpatie.
Now, so hao watu wenye wataenda kukuwa judged whether wamefanya mzuri ama mabaya. Aya, sawa. So hao watu wenye wataenda kukuwa measured uzuri yao na ubaya wao watakuwa wa dini gani?
Kabisa. Uislamu.
Watakuwa Islam.
Ngoja nisikize kidogo,
Tulia tu. Pole pole tu. Pole pole, yeah, si ndio?
nakujibu kidogo. Ukiwa Muislamu, nisikize basi. Ukiwa Muislamu, sharti kwanza uwe Muislamu ili mema yako na mabaya yako ikuwe accounted for.
Yes, yes. All right.
Sio kila Muislamu anatenda mema, sio kila Muislamu anamwabudu Mungu vile inavyotakikana.
Kweli? Kweli?
Nilikuwekea condition nikwambia, ukitaka kuingia uzima wa milele umwabudu Mungu peke yake, usimshirikishe na mwingine.
Yes. Peke yake kwa.
Umenipata vizuri eh? Usichukulie kuabudu binadamu, uabudu Mwenyezi Mungu. Wacha na microphone, hata microphone sitaki. Na kukujia karibu sasa.
Wazi,
Uabudu Mungu ngapi?
moja.
Bila kumshirikisha yeye peke yake.
Yes. Correct.
Sasa katika ibada sasa ambayo unatumikia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna kufanya kheri nyingi, kuna kutoa sadaka, kuna kusaidia maskini kwa ajili ya nani?
Yes. All right. All right. Ya Mola huyo.
Na ni bado katika ibada unafanya mema yote.
Manze.
Na kuna Muislamu mwingine anaabudu Mungu nusu nusu.
Kaule msee yule. Stingy yule.
Oh, kumbe unataka akupee kitu eh?
Anipe kitu, anipange yule.
Akikupea atapata thawabu, lakini unaenda motoni. Sasa sikiza, nasema hivi, akifanya huyu mwingine anaabudu Mungu lakini afanye kheri zingine, hawa they are not the same.
Ataenda janna bila shaka. Okay. Okay.
Kuna huyu ana mema mengi, kuna huyu ana machache.
Yes.
Mwenyezi Mungu ataweka clear kuwa huyu amemshinda huyu kwa kuniabudu zaidi, kwa sababu inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu katika nyinyi ni yule anamcha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wengine, katika suala ya sadaka, katika suala ya kufanya kheri mbalimbali, katika suala ya ibada, katika suala ya kufunga, katika suala ya zaka, ya mambo yote ameshinda, yuko number 1.
Yes. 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 Yes.
Sasa Mwenyezi Mungu akiyaweka yote, wanawekewa mizani sasa, anapimiwa huyu, anapimiwa huyu, huyu excellent 100%, huyu ni good, au huyu ni best, huyu mwingine ni good, huyu ni better, lakini huyu kuna maswali anafaa jibu.
Yes. Yes. Janamu huyo.
Ngoja kidogo, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kuna mengi ameyaacha.
Yes.
Hawa sasa wataenda motoni, lakini Mwenyezi Mungu baadaye kwa sababu ya tauhid atawatoa, atawarudisha peponi.
Watakaobakia motoni milele, fi nari jahannam khalidina fiha abadan, ni wale wanasema Yesu ni Mungu, ni wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, ni wale wanaabudu ng'ombe, ni wale wanaweka rasta hawajawahi kusujudia Mungu.
Yes.
Hao wanaenda motoni, fi nari jahannam khalidina fiha abadan, milele hawatoki kabisa.
Direct.
Sasa ndugu yangu, silimu kwanza, hata kama
Yeah.
umenipata vizuri.
Nakupata ndugu yangu.
Sasa unasilimu lini?
Haya, sawa. So which means sasa ukikuwa Muislamu. Sasa lazima kuna chances utapita, utaenda, kuna chances utaenda jahanamu.
Na ukufe sahi sahi. Ukisilimu, nisikize, nakwambia 100%.
Tulia, tulia, swali. Yes.
Ngoja, alishakuelewa.
Yeah.
Ukisilimu sahi na ukafa bila hata kusali wala kuabudu, ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, ukatoka hapo ukafa, janna tena Firdaus.
Yes. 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 Yeah, which means
Hiyo ndio kubwa kuliko zingine.
sasa inamaanisha nisipokufa leo, nikufe next year but 5.
Ukifa kesho,
So mimi na plan kukufa 2090. So nikufe 2090.
ngoja ngoja, wewe kufa 2090.
Nyie hamna imani? Wala hii imani yao.
Hii plani yako hii ni hatari ndugu yangu.
Kama Yesu hakukufa, mbona mimi nikufe?
Haya, hebu ngoja niongee na Waislamu.
Sawa.